Maduro asema Benjamin Netanyahu ni zimwi lililotengenezwa na Marekani. Mapema asubuhi, rais wa Venezuela amemshambulia vikali waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu kutokana na jinai za kuchupa mipaka anazofanya nduli huyo wa Gaza na Lebanon. Vyombo vya habari vimemnukuu Rais Nicolas Maduro wa Venezuela akisema kuwa Benjamin Netanyahu ni zimwi lililotengenezwa na Marekani, kiasi kwamba hata Hitler wa Ujerumani hakuwa na uthubutu wa kutenda jinai zinazofanywa na Netanyahu hivi sasa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Maduro amesema kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa dola la Israeli, ni nduli na zimwi lililotengenezwa na madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani. Rais huyo wa Venezuela amegusia jinai za Wazayuni kwenye eneo hili la Asia Magharibi na kuongeza kuwa Netanyahu hivi sasa anafanya mauaji ya kizazi kwa Palestina na Lebanon, na kwamba kinachoshuhudiwa hivi sasa si vita bali ni mauaji ya umati yanayofanywa na Israeli dhidi ya watu wasio na hatia. Kwa upande wake, televisheni ya Al Mayadeen nayo imemnukuu rais huyo wa Venezuela akisema kuwa mpaka hivi sasa Netanyahu ana kiburi cha kutoa amri dhidi ya hata Umoja wa Mataifa, bali amefikia hata kushambulia askari wa umoja huo huko Lebanon bila ya kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Rais Maduro ameongeza kuwa hata Hitler hakuwa na uthubutu wa kufanya jinai zinazofanywa na zimu hili Netanyahu lililotengenezwa na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani. Vilevile, mashambulizi ya mara kwa mara ya Israeli dhidi ya Gaza ikiwemo Jabali ya kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 55 zaidi. Wizara ya Afya Gaza imesema Jumanne kwamba zaidi ya Wapalestina 300 walijeruhiwa katika saa 24 zilizopita. Katika moja ya mashambulio mabaya zaidi ya utawala wa Israeli huko Gaza, familia nzima iliuawa katika shambulio la bomu dhidi ya nyumba yao karibu na mji wa kusini wa Khan Yunis. Helikopta za Israeli zimeshambulia ardhi ya Wapalestina ya kilimo kusini mwa eneo la Maghazi katikati mwa Gaza. Hapo awali shirika la habari la Palestina Wafa liliripoti kuwa Wapalestina 8 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la anga la Israeli lililolenga kundi la raia katika mji wa Gaza na mahema mawili ya waliokimbia makazi yao huko Khan Yunis. Mtandao wa televisheni ya Lebanon ya Al Mayadeen umeripoti kuwa wanajeshi wa Israeli wamefanya mashambulizi ya anga kwenye kambi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Kwa mwaka mmoja sasa, jeshi la Israeli linasonga mbele na mashambulizi yake ya mara kwa mara katika ukanda wa Gaza uliozingira sasa zaidi ya mwaka mmoja katika vita vya mauaji ya kimbari. Mashambulizi ya utawala wa Israeli dhidi ya Gaza yalianza Oktoba mwaka 2023 na hadi sasa utawala huo umeua karibu wa Palestina 43,000, zaidi ya wengine 98,000 pia wamejeruhiwa tangu wakati huo. Vilevile Jumatano alfajiri, vyombo vya habari vya utawala wa Israeli vimetangaza mashambulizi ya makombora kutoka kusini mwa Lebanon katika mji wa Safadi ulioko kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli na miji inayoizunguka. Inasemekana kuwa makombora 50 yamevurumishwa katika mji wa Safadi katika shambulio hilo la harakati ya Hezbollah Lebanon. Kufuatia mashambulizi hayo, ving'ora vya hatari vya kurushwa makombora vimesikika katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa ripoti hii, makumi ya maelfu ya Wazayuni wamekimbilia mafichoni mapema alfajiri. Kuhusiana na suala hili, jeshi la utawala wa Israeli lilikiri Jumanne jioni kwamba harakati ya Hezbollah imerusha makombora yasiyopungua 25 kuelekea Haifa na Al-Krayut inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Jumatatu asubuhi, jeshi la Kizayuni lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon ambayo yangali yanaendelea hadi sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Afya Lebanon, mashambulizi hayo yanayotekelezwa na Israeli yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 2350 na wengine 10,906 kujeruhiwa. Hezbollah ya Lebanon haijakaa kimya mbele ya jinai hizo za utawala wa Israeli za kuwalenga raia wa nchi hiyo. Kuanzia dakika za mwanzo kabisa, Hezbollah imekuwa ikitekeleza operesheni kali za kijeshi dhidi ya kambi za kijeshi na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, ambapo katika siku na saa zilizopita imevurumisha mamia makombora katika vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni. Vile vile, Baraza la Usalama la Taifa la Marekani limeeleza tu wasiwasi na masikitiko yake kuhusu mashambulizi ya utawala wa Israeli dhidi ya mahema ya wakimbizi wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza. Limesema Jumanne asubuhi kwamba limejibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu kuchomwa mahema ya wakimbizi wa Kipalestina katika hospitali ya Al-Aqsa na kwamba picha za raia waliokimbia makazi yao yakiungua katika shambulio la anga la utawala wa Israeli huko Gaza ni la kusikitisha. Baraza hilo limedai kuwa kilichotokea ni cha kutisha, Ingawa Hamas wamekuwa wakijaribu kutumia raia kama ngao za binadamu karibu na hospitali ya Al-Aqsa. Utawala wa Israeli umeteketeza kwa moto mahema zaidi ya 30 wa Palestina waliokimbia makazi yao waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Al-Aqsa huko Gaza na kuua na kujeruhi makumi ya wengine. Radiamali dhaifu ya serikali ya Marekani dhidi ya mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli imeufanya utawala huo kuendeleza jinai zake huko Palestina na Lebanon kwa uungaji mkono wa kisheria na kijeshi wa Marekani na waitifaki wake wa Magharibi. Wakati hayo yanaendelea, mwanaharakati na mwana majimui mashuhuri wa kupinga ukoloni mamboleo barani Afrika Stelio Gilles Robert Gapo Chichi maarufu kama Kemi Seba amekamatwa nchini Ufaransa. Shirika la habari la Anadolu limeandika habari hiyo na kueleza kuwa duru za mahakama Jumanne zilithibitisha kuwa Seba, ambaye amewahi kuhukumiwa mara kadhaa nchini Ufaransa kwa madai ya kuchochea chuki ya rangi, ametiwa mbaroni. Mwanaharakati huyo mwenye uraia pacha wa Ufaransa na Benin na ambaye pia ni rais wa shirika lisilo la kiserikali la Eugene Pan-Africanist alikamatwa Jumatatu mjini Paris pamoja na Harry Jehut, mratibu wa shirika hilo. Katika miaka ya karibuni, Seba mwenye miaka 42 ameandaa au kushiriki maandamano kadhaa dhidi ya Jumuiya ya Kifedha ya Afrika ambapo amekuwa akikamatwa na kufukuzwa mara kwa mara. Mwanaharakati huyo ambaye ni mzao wa Ufaransa na wazazi kutoka Benin anajulikana sana kwa msimamo wake dhidi ya Magharibi na ukuruba wake na Moscow. Sababu ya kukamatwa kwake bado haijawekwa wazi. Mnamo Julai mwaka huu, mamlaka za Ufaransa zilibatilisha uraia wake. Seba ni mwanaharakati mwenye ushawishi mkubwa katika duru za Afrika ambapo amekuwa akifanya kampeni kubwa au kupigania uhuru kamili wa Afrika kutoka kwenye minyororo ya wakoloni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.